Ukimdekeza mtoto wako hawezi kufanikiwa kwenye maisha. Maisha ni magumu. Hata nyinyi hapa ambao mnani interview mpaka mmefika position hii, unashika hii hapa mic, mlipambana na mambo mengi. Yes or no? Kwa hiyo mimi siwezi kumdekeza mtu kwenye BSS kwa sababu kuna mtu ana wasiwasi kwamba mbona unakuwa mgumu sana. Mimi sio mgumu. Kama unaweza unaweza, na nakusifu. Na watu wameshuhudia na wasifu watu. Pale unapokuwa kwamba una mapungufu, nakwambia ukweli. Kama ningekuwa mzazi, huyo ndo mzazi bora mwisho wa siku. Lakini Watanzania kuna ile kwamba inabidi uanze kwamba asante kwa kufika. Unaitwa nani? Baba yako, babu yako anaitwa nani? Kijiji gani unatoka? Sasa sikiliza, ulivyofanya sio mbaya, lakini mwambie babu yako bwana, haya ni maisha.
Au sina kuongezea sana uadui mtaani, kwa sababu kuna baadhi ya watu wakimwona Master J wanaona huyu anatubania sana watoto wetu. Yaani akutana na watoto wetu huyu bwana mzee huyu bwana huyu.
Adui.
Awisi unaongeza maadui wengi mtaani.
Mimi watu wananitishia bastola itakuwa mawe. Kuna watu eti wananitishia mawe kwenye social media. Mawe. Sikiliza, msema kweli always, umeelewa? Lazima watu wengi watapambana naye. Mwisho wa siku simtukani mtu, simkejeli mtu. Umeelewa? Kwa sababu kila sisi wote ni binadamu. Usimtukane mtu na usitumie kauli ambayo itamshushia heshima. Lakini kumwambia kweli, unamwambia ukweli. Huo ndo msimamo wangu.
Ulishakatishwa tamaa kwenye hustling zako brother?
Of course. Mimi nimeanza muziki kulikuwa kuna radio moja tu ambayo ni RTD. Umeelewa? Kwanza walikuwa hata watutaki, walikuwa wanasema sisi ni wauni, tunavaa suruali chini ya makalio. Kuna mtu alikatishwa tamaa kuliko mimi au Majani au Boni Love, umeelewa? Tulikatishwa tamaa nani, lakini tulifight. Umeelewa? Hayo ndo maisha. Believe in what you believe in and fight, umeelewa? Lakini kama wewe kweli nakwambia tu kwamba hauwezi kafanya mazoezi, tunaanza nenda kwa mamako kadeke.
Master J, unajua historia ya huu muziki vizuri sana. Kumekuwa kuna trending kubwa ya huu muziki wa mapiano, japo kuna watu wamekuwa wakicomplain kwamba watu wanakopi na kupaste sana. Unazungumziaje hii ya sisi kutembelea mara tunakuwa South Africa kidogo, wa Nigeria kidogo, tukisikia wa Kongo nao tunataka tuwe wa Kongo. Muziki wa Bongo Flava kama hauna msimamo.
Hiyo na walaumu maproducer wa Bongo. Zamani producer alikuwa ni kama mbwa ambaye sawa anabweka lakini ana meno. Siku hizi maproducer wamekuwa wanabweka lakini hawana meno. Kwa hiyo msanii ndo ana nguvu zaidi kuliko producer. Umeelewa? Sisi tulikuwa tunaamua, mimi, P-Funk, Mika, Bonny Love, Henrico, tulikuwa tunaamua kwamba tunafanya kitu fulani. Umeelewa? Siku hizi maproducer, naomba niseme ukweli. You guys don't have no teeth, hamna meno. Wasanii ndo wanawapangia nyinyi. Msanii anakuja studio anakuambia bwana, tumeambiwa redioni sasa hivi haya mapiano ndo yana kiki, kwa hiyo naomba upige hiyo. Zamani ulikuwa ukija hivyo, mimi au maproducer wengine nimewatajia, kwanza unakula ngumi. Alafu tunakutupa
Ulikuwa unataka hela master? Pesa kwanza.
tulikuwa hatuna shida hela.
Master J, kuna kitu kimoja.
Naomba tuheshimu maproducer wa zamani, tulikuwa hatuna shida.
Master J, kuna kitu kimoja. Maproducer wa zamani of course mlikuwa hamtengenezi hela, mlikuwa mna hela kuliko wasanii.
No, usiseme tulikuwa tutengenezi hela.
Mlikuwa mnatengeneza hela.
Nasema hivi, album ambayo nimeimaliza mimi ya kwanza advance kabla mtu hajasambaza nani copy hata moja tape ilikuwa milioni 100. Mtajie msanii sasa hivi ambaye anachukua milioni 100 advance.
Kina Diamond.
Kwa sababu mlikuwa mna social media na mlikuwa mjazaliwa.
Wanasema Diamond anachukua milioni 2 ilikuwepo mtandao.
Ngoja nimalize. Na kwa sababu mlikuwa bado hamjazaliwa, mnasema kwamba mlikuwa mna hela.
Kwa hiyo
Ulikuwepo wakati sisi tunaenda kuchukua milioni 100? Ulikuwa umezaliwa?
brother,
Nazungumzia 97.
Nilikuwepo.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Mimi nilikuwa sijazaliwa binafsi.
Ndio maana nasema mlikuwa mjazaliwa hapo, kulikuwa mna social.
tuamini kwamba zamani
Lakini naomba mzingatie kwamba wasanii, vikundi na watu wanaoimba gospel music walikuwa wanachukua advance ya milioni 100 mpaka milioni 200. Nyie hamjui.
kwa hiyo zamani ulipiga pesa nyingi sana kusema.
No. Pesa zinapigwa hata sasa hivi.
Asa brother, tuzungumzie bwana.
Mimi si hiyo kauli kwamba kulikuwa hamna pesa.
Labda la mwisho kabisa Master J. Sasa hivi tumekuwa tunachora show za bure za bure za bure za bure za bure.
La mwisho kwako.
Yaani ndio.
Afadhali umegusia wewe.
Inakuwaje? Yaani kwako wewe inakukera vipi? Yaani
Mungu atawasaidia kwa sauti ya Christian Bella. Kwa sababu naona show nyingi, lakini show zenyewe hazina kiingilio. Sasa sijui hao wasanii wanaishi kivipi. Mimi sielewi.